Leo siongei mambo ya majini, Makata na Haraka, Chemsha na Maimuna. Leo siongei juu ya hiyo.
Yes.
I am talking about you.
Oh, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hilo umejifungia baraka yako kwa sababu hautii Jehova.
Ndio. Yes, Jesus.
Anasema na mkinitii na mshike sheria yangu na muniheshimu, the following blessings will be your part.
Ndio. Ndio. Amen.
Lakini tumekataa kutii Jehova.
Yes, Jesus.
Na anarudi 15 akatuambia, na msiponitii kuna laana nitaachilia.
Ndio. Oh, Jesus.
Leo usijiulize kwa nini unaweka biashara inaanguka. Kuna laana iliachiliwa.
Oh, Jesus.
Oh, haleluya. Leo usijiulize kwa nini unapata pesa na ikusaidii.
Amen. Ndio. Ndio.
Kuna laana iliachiliwa.
Kuna laana.
Sikatai kuna wachawi, sikatai kuna warogi, sikatai kuna majini, lakini leo tunaongea kuhusu kutii Jehova na kufanya kama anavyotuagiza.
Ndio. Ndio. Oh. Leo. Kutii. Amen.
Soma Malaki 3 mstari wa 6 kabla tumalize Hagai. Soma hiyo.
Malaki 3,
Na hii neno nataka uisikie leo. Patie mwenzako high five, mwambie hii neno usikie.
Nasema usikie.
Mwambie hii neno usikie.
Sikiliza hizi neno.
Usiishi kujiuliza maswali.
Ehe.
Ehe.
Malaki 3 mstari wake wa 6.
Ehe.
Mimi ni Mwenyezi Mungu.
Amewaagiza tena, anarudi kwa Waisraeli.
Ehe.
Anawaambia mimi ni Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Ehe.
Mimi sibadiliki.
I never change.
Yes.
I am a Lord who never changes. Time and season change, but I never change. Hallelujah.
Amen.
Majira na nyakati hubadilika, lakini mimi Jehova sibadiliki.
Ndio.
Ehe.
Lakini nyinyi wazawa wa Yakobo hamjatoweka bado.
Lakini nyinyi wazao wa Yakobo hamjatoweka, yani hamujaisha kabisa.
Ehe.
Ehe. Neema imewashikilia.
Ndio.
Ehe.
Verse 7.
Ehe.
Tangu wakati wa wazee wenu
Tangu wakati wa wazee wenu
mmezidharau kanuni zangu wala hamkuzifuata.
mmezidharau kanuni yangu. Kuna mambo tuliagizwa kufanya, kuna mambo hata wewe unajua unafaa kufanya, lakini haufanyi.
Ndio. Ndio. Ehe.
Haleluya.
Amen.
Hiyo inakuwa sababu ya kuzuia baraka yako.
Ndio.
Hii inakuwa sababu hautokagi mahali huko. Kuna watu wapigagi step mbele. Uliweka biashara 2000 imeisha 2000 mpaka 2030 2000. Unafaa kupiga hatua, lakini kwa sababu amesema tangu wakati wa wazee wenu mmenikaidi, hamtaki kunisikiliza, hamtaki kukaa vile ninavyowaagiza. Wewe soma.
Mungu. Lakini nyinyi wazao hamjatoweka tangu wakati wa wazee wenu, mmezidharau kanuni zangu wala hamkuzifuata.
Ehe. Hamkuzifuata.
Basi mimi Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu nasema, nirudieni nami nitawageukieni.
Basi mimi Mwenyezi Mungu, Ehe. Ehe. Nirudieni. Mungu anawasihi mumrudie.
Amen.
Mahali unaona wewe ni vizuri umrudie.
Ndio.
Wewe unakula tegi ya Mungu umrudie.
Yes.
Wachana na mambo hii ya mitandao.
Ndio.
Hakuna mahali mitandao inakupeleka.
Yes.
Shika neno.
Amen.
Geukie mwenzako, wachana na mitandao.
Wachana
Inakupoteza, hakuna mahali inakupeleka.
Yes, Jesus.
Tithe ni ya nyumba ya Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kama ni kusaidia, saidia na njia zingine.
Ndio.
Halo.
Halo.
Wangapi tuko pamoja?
Wote.
Wacha kudanganyika.
Ndio.
Ukiambiwa usilete tithe kwa nyumba ya Mungu, upeleke tithe kwa watoto mayatima.
Ndio. Yes.
Hiyo ni njia ingine ya kutafuta baraka.
Ndio.
Mali ya Mungu leta kwa Mungu.
Oh, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hata Yesu alipokuwa anahubiri kwa sinagogi, alisimama akaulizwa swali na Mafarisayo.
Ndio. Ndio.
Akawauliza, ni vyema kutolea Kaisari tax ama inaitwaje na Swahili?
Ndio. Ushuru.
Ni vyema kutolea Kaisari ushuru.
Ushuru.
Yesu akajua wanamjaribu, maana wao pia ni wakaidi.
Ndio.
Akamwambia, mpeni Kaisari kilicho chake Kaisari, mpeni Mungu kilicho chake Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wapatie watoto na yatima kilicho cha yatima.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mpeni Mungu kilicho chake Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kama unataka maisha yako ibadilike, kuwa mtu mtiifu.
Ndio. Oh, Jesus.
Salimia mwenzako, mwambie kuwa mtu wa kusikia.
Kuwa mtu wa Wa kutii.
Mtu Wa kutii, mtu akufanya kulingana na maagizo ya Jehova.
Ndio.
Ehe.
Lakini nyinyi mnauliza, tutakurudia namna gani?
Ehe. Ehe.
Nami nawaulizeni, je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu?
Ehe. Ni vyema mtu kumdanganya Mungu, maana ukirudi nyuma na ukianzia pale mbili tulianza, tutasoma alikuwa amewaagiza muwe mnanitolea fungu zetu za kumi, muwe mnanitolea sadaka zenu na matoleo yenu ya shukrani, mnaileta kwa madhabahu ili nyumba yangu iwe na chakula.
Ndio. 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 Ndio.
Haleluya!
Amen.
Lakini alipotazama alikuta hawafanyi vile amewaagiza.
Ndio. Ndio.
Haleluya! Ndio maana anawauliza, hata kama mnalililia, hata kama mna shida mkiniomba.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hebu kabla niendelee, soma mbili Malaki 2 mstari wa 13.
Malaki 2:13 nasema, zaidi ya hayo yote mnaifunika madhabahu ya Mwenyezi Mungu kwa machozi yenu,
Zaidi ya hayo yote, unafunika madhabahu ya Mungu na machozi.
Wo. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Ambie mwenzako sio machozi itakuliwa kwa madhabahu.
Sio machozi.
Geukie mwenzako mwambie sio machozi uliambiwa uleta kwa madhabahu.
Ndio. Wo.
Endelea.
mkilia na kuomboleza, kwa sababu yeye hazikubali
Mkilia na kuomboleza kwa sababu ya dhabihu zile mnamletea.
tena, sababu yeye hazikubali tena tambiko mnazomtolea.
Kwa sababu Mungu hajakubali dhabihu ambazo mnamtolea. Kuna wakati niliwaambia kuna watu hutoa dhabihu juu kumefika wakati wa kutolewa, hana haja na Mungu, na neno limetuagiza nileteeni matoleo yenu yote, hata ya matoleo ya mashamba yenu, hiyo ndio mfasi shide.
Ndio. Yes. Ndio. Wo. Ndio. Ndio.
Nileteeni sadaka zenu, nileteeni fungu zenu, msimwage kwa madhabahu.
Leteni. Jilete. Ndio.
Lakini anapotazama kile mnamletea, haleluya, ndio maana nasema msinichokeze tena.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Halo, wangapi tuko pamoja?
Halo. Wote.
Wacheni kunichokesha na dhabihu zenu, mnakuja kunililia kwa madhabahu na dhabihu zenu, mmenichosha na dhabihu hizi zenu.
Ndio. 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 Oh.
Eno ukisoma pili nasema na nitawapaka mavi ya dhabihu zenu.
Ndio.
Soma pili.
Jesus.
Malaki 2.
Unajua hii neno Mungu alinipea. Kuna watu wako hapa, Mungu anataka kuwabariki. Mnaishi kuwapewa, mmeishi mameseji, lakini leo nimekuja kuambia ukweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ambia mwenzako ya leo ni ukweli, ya leo ni ufunguke, ufunguke mawazo, ujue kusimama na Mungu, ujue kutii sauti ya Jehova.
Leo ni ukweli. Ufunguke. Ndio. Ndio. Ndio.
Amewaagiza nileteni matoleo, lakini anapotazama kile kinaletwa anasema nini?
Ndio. Ndio. Aha.
Ni lazima mniheshimu mimi kwa matendo yenu,
Mheshimu Mungu kwa matendo yako yote.
Yes.
Ehe.
msiponisikiliza nitawaleteeni laana.
Msiponisikiliza, msiposikia kile mnaambiwa, Mungu hawezi kuja asimame hapa akuhubirie, atanitumia mimi nikuhubirie.
Ndio. Ndio. Ndio.
I am the voice of the Lord.
Oh.
Usiposikia kile nakuambia, utaishi JESUS WINNER na sikulani.
Ndio. Ndio.
Halo, wangapi tuko pamoja?
Halo. Wote.
Wacha kuishi mahali moja, biashara iendelee, baadaye iendelee inaisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu ya kukosa kutii.
Amen.
Lakini tukijua kutii, mambo zingine zitajileta zenyewe.
Ndio. Oh Jesus.
Sio lazima uishi kuombewa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wewe pia ujue kutii Mungu, ujue kuheshimu Mungu na dhabihu zako.
Ndio. Ndio.
Utolee Mungu dhabihu zinakubalika kwa madhabahu.
Ndio.
Kwa nini anasema atazilaani? Ehe.
Vitu vyote mnavyopewa kwa mahitaji yenu nitavilaani.
Kila kitu napokea, ukipokea ndoa imelaaniwa. Kuna watu wanaishi na ndoa za kilio, wengine wanaishi na biashara za kilio.
Ndio.
Hakuna kitu mzuri kwako.
Ndio.
Ndoa ni kilio, biashara ni kilio, kazi ni kilio.
Ndio. Ndio.
Wachana kushinda ukijiuliza maswali, nini ulifanyia Mungu?
Ndio. Ndio.
Hakuna kitu umefanyia Mungu. Wewe jichunguze.
Ndio.
Kama
Wewe
jiangalie wewe mwenyewe.
jichunguze wewe.
Msukume hivi, mwambie sikia hii leo.
Wewe kiomo.
Mwambie jichunguze wewe leo. Hii ni neno la kujichunguza.
Jichunguze wewe mwenyewe.
Usikule sadaka ya Jehova, usikule tithe ya Jehova.
Usikule. Ndio.
Ng'ombe ulipewa.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Uze maziwa, ulete tithe kwa nyumba ya Mungu.
Ndio. Wow.
Haleluya.
Amen.
Lakini wewe unakulaga yote, maziwa ulipewa yote, sote mpaka fungu umekula.
Amen.
Sasa unaishi, nasikia mpaka ng'ombe inafanywa operation.
Amen.
Operation. Amen.
Amen.
Shida zingine ni sisi tunajiletea. Haleluya.
Amen.
Sio shetani.
Ndio.
Wacha kulaumu shetani kila wakati.
Yes.
Sio shetani, ni wewe umejiletea.
Ndio. Oh.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini unaweka mifugo inakufa?
Ndio.
Amen.
Amen.
Juhudi zake.
Ndio.
Kwa nini unaweka mifugo inakufa? Amen. Kwa nini unaweka biashara inakufa?
Amen. Ndio.
Kwa nini usiwe mwaminifu kwa Mungu ili mwenyewe aondoe laana?
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Neno hiyo ya Samueli linasema ukiendelea mbele, Mungu akamwambia Eli, mtu akimkosea Mungu nani wa kumtoa kwa hiyo laana? Lakini mwanadamu akikosea mwanadamu mwingine, Mungu ako hapo kumuokoa.
Amen.
Sisi hatujakosana na wanadamu, tumekosana na Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe ndiye ataweza kuondoa hiyo laana yako.
Ndio.
Ndio amesema pande hii, mkinitii nitawabariki na baraka zifuatazo, msiponitii nitalaani mali yenu, nitalaani mifugo yenu.
Amen. Ndio. Oje.
Sikia kwanza, hii ndio inakuwa kali, soma.
Na ni kweli nimekwisha kuvilaani,
At least it's true. Already nimezilaani.
kwa sababu hamuyatilii maanani maagizo yangu. Tazama, nitawaadhibu watoto wenu na nyinyi wenyewe kutokana na uovu wenu, na kuzipaka nyuso zenu mavi ya wanyama wenu wa tambiko.
Na kuwapaka mavi ya tambiko zenu. Kuna watu hapa wako na rejection za kujiletea, zingine si za kurogwa. Leo nimeongea kuna mambo ya kurogwa leo. Haleluya. Leo nimeongea mambo ya sisi kujiroga wenyewe.
Amen.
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 Anasema hata dhabihu zile mnanitolea kwa madhabahu, nitawapaka mavi zenu.
Ndio.
Kwa sababu kitambo kulikuwa kunatolewa mifugo, mbuzi, nini inaletwa. Sasa inachinjwa hapo. Hiyo sasa ndio wanaambiwa nitawapaka.
Amen.
Sisi kwa sababu ya kukosa kwa uaminifu tunakula mtaiji za Jehova, hatukai vile Mungu anavyotaka.
Ndio.
Ndio anasema nitawalaani.
Ndio.
Haleluya. Kwa sababu hata dhabihu mnaniletea, mmeishi kunililia kwa madhabahu, lakini hakuna kitu kinaendelea.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sukuma mwenzako, mwambie ubadilike leo.
Garũrũka ũmũthĩ.
Mwambie ubadilike leo.
Badilika leo.
Mwambie ubadilike leo.
Garũrũka ũmũthĩ.
Hata hiyo kile umefanya kutoa leo, badilika leo.
Garũrũka.
Najua hata matoleo inapangiwa kwa nyumba. Ndakahitanie mandhari. Ukuje tu na 1000 na hujui umeweka pande hii na unajua 50 zinakuwa pande hii. Kwa bahati mbaya tuseme sasa ni matoleo tunatoa, ushoke mwana wa ngiri. Naona mtu anakuja hapa akainaga ukuta darasa wemoka mwekojete etatwathie kwa Jesu agaikana geko na ndio kĩrĩa gĩaikio nĩ kĩrerwo gĩkũhakwo mai makĩo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kwa bahati mbaya mazuri okay, cokire wakĩrĩa na ndanaro wa ngiri oke aiki ĩkĩharũrũka one ai hau hena ciroka ithatũ na hau wonaga mũndũ aiga hau hau unakuwa black hapo hapo kama ulikuwa mweupe. Sasa hiyo ndio Mungu anasema msinililie tena kwa madhabahu na machozi yenu ati mwihũgĩtie kĩgongona gĩakwa na maithori no gũtirĩ kĩndũ nyonaga kuma kũrĩ inyuĩ.
Ndio. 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 Ndio.
Hakuna kitu ninapata kutoka kwenu.
Ndio.
Sasa ndio akasema na nitalaani chochote kiko kwa mikono yenu.
Amen.
Soma Hagai. Nataka nishikanishe hivyo uelewe kabisa. Kutoka leo uchange, ubadilike.
Hagai 2 1.
Hagai 1 mstari wa 5.
Hagai 1 mstari wa 5. Mlipotoka Misri niliwaahidi kwamba daima nitakuwa pamoja nanyi, Ehe.
Uliponiita, hapo ulipokuja Jesus Winner, kuna ahadi nilikuahidi kwamba nitatembea na wewe, kwamba nitakupigania, kwamba nitakubariki, kwamba nitakuinua.
Ehe. Yes. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Haya. Nyinyi mumepanda mbegu kwa wingi, lakini mmevuna kidogo.
Ehe. Mnapanda mbegu kwa wingi, lakini mmevuna kidogo.
Ehe. Amen.
Unaweka biashara ukitarajia inuke, inaisha.
Ehe. Ehe.
Unapata kazi ukijalia utapokea promotion, unavutwa.
Ehe. Ehe.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Mnakula lakini hamshibi.
Mnakula lakini hamshibi.
Amen.
Ehe.
Mnakunywa divai lakini hamtosheki.
Ehe.
Mnavaa nguo lakini bado mnasikia baridi.
Lakini bado mnasikia baridi.
Ehe.
Ehe.
Mfanya kazi mshahara wake huwa kama umetumbukizwa katika mfuko uliopotoboka.
Oh, itasogea hau.
Eh?
Ambia mwenzako sikia hii.
Lakini bado mnasikia baridi.
Ehe.
Haya, mfanya kazi mshahara wake huwa kama umetumbukizwa katika mfuko uliotoboka.
Kuna watu wanaishi. Haleluya.
Amen.
Kuna watu waliishi, wanaishi.
Ndio.
Tangalisia hivyo.
Eh?
That's what the Lord.